Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imekifungia kituo cha utangazaji cha Wasafi TV kilichopo chini ya mwanamuziki wa Tanzania Diamond Platnumz kwa muda wa miezi 6 kuanzia Januari 6 mpaka Juni 2021 kwa kukiuka taratibu za utangazaji.
TCRA imeamua kama ifuatavyo. Kuanzia muda wa agizo hili mpaka mwisho wa siku ya leo, Wasafi TV wanatakiwa kuahirisha matangazo yote na kutumia muda wote uliobaki wa siku ya leo kuomba radhi kwa umma wa Watanzania kwa kukiuka kanuni za utangazaji kupitia kipindi cha Tumewasha Live Concert. Namba 2, TCRA pia imesitisha utoaji wa huduma za utangazaji za Wasafi TV kwa muda wa miezi 6 kuanzia tarehe 6 Januari mwaka 2021 mpaka tarehe 6 Julai 2021. Tatu, iwapo Wasafi TV itashindwa, itakataa au kukaidi uamuzi huu, hatua zaidi za kisheria na kiudhibiti zitachukuliwa dhidi ya Wasafi TV. Imetolewa na Kaimu Mkurugenzi Mkuu, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, leo hii tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2021.
Maamuzi hayo yamekuja baada ya televisheni hiyo kurusha matangazo ya moja kwa moja ya tamasha la Tumewasha na kumuonesha mwanamuziki Gigy Money akiwa amevaa vazi linalomuonesha kuwa kama mtupu bila nguo. Nguo ambayo alikuwa amevaa msanii Gigy Money kwenye show haikuwa na maadili, ndio maana hata alipomaliza show hiyo walielewa kuwa wamefanya kosa na kutumia nafasi hiyo kuomba radhi kwa watazamaji na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kutokana na kitendo hicho.
Kuna tukio ambalo mwanzoni liliweza kutokea, yawezekana liliweza kuwakwaza watu wawili watatu majumbani huko. Tunaomba radhi kwa sababu sisi kama Wasafi Media, Wasafi TV pamoja na Wasafi FM tuko chini ya TCRA, na kitu ambacho kimetokea hapa tunakiri kwamba ni kosa ambalo limeweza kutokea kwenye performance ya Gigy Money. Hivyo tunaomba radhi kwa niaba ya Wasafi Media kwa sababu tunajua huo ni utaratibu kutoka TCRA na tunajua kabisa wao ndo wanasimamia misingi ya kila kitu. Hivyo tunaomba radhi sana kama Wasafi Media.
Hii ni mara ya pili kwa Mamlaka ya Mawasiliano nchini Tanzania TCRA kufungia kituo hicho, ambapo mwezi Septemba Wasafi FM ilifungiwa kwa siku 7 kuanzia Septemba 12 hadi Septemba 18 mwaka 2020. Hii ni Celeb Africa TV, mimi naitwa Maria Miraji. Usisahau kwenda kusubscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV, Instagram, Facebook na Twitter at Celeb Africa TV.